Ushauri huo umetolewa na waumini wa dini ya Kiislamu madhehebu ya Shia mkoani Tanga wakati wa matembezi ya kuadhimisha siku ya Ashuraa ambayo ni kumbukumbu ya kifo cha mjukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Hussein bin Ali bin Abi Talib. Matembezi hayo yameanzia barabara ya 4 mpaka 21 na kuhudhuriwa na Waislamu hao wa dhehebu la Shia.
Kwa ujumla tunasema ya kwamba maadili katika jamii yetu ya Kitanzania yamepotea. Ndugu zangu, kuamrisha mema na kukataza mabaya si jambo la mashehe peke yake, si jambo la mapadri peke yake, si jambo la viongozi peke yao, bali wewe kama Mtanzania, wewe kama mwanadamu unayo nafasi ya kusimama na kuanzia ngazi ya pale ulipo kuhakikisha ya kwamba jamii yako inarudi katika msingi sahihi.
Tukio kama hili ni muhimu sana, kwanza tulikumbuke, lakini tuige yale ambayo kwamba mjumbe alotuachia Al-Imam Hussein, kwa sababu Al-Imam Hussein anasema mimi sikutoka kuleta fujo, sikutoka kwa ajili ya kueneza ufisadi, nimetoka kwa ajili ya kuleta amani na kuondosha mambo maovu. Hivi ni nani ambaye kwamba anajua hajui kwamba dunia imejaa maovu? Lakini Al-Imam Hussein alitoka kwa ajili ya kuondoa maovu. Sasa lazima tujue ni njia gani alizotumia kuondoa maovu.
Kwa kipindi hiki inatufundisha kwamba mahali popote panapokuwepo na dhulma, lazima watokee watu wapambane na dhulma zile. Na Imam Hussein alayhi salam aliwafunza si Waislamu tu, hata wasiokuwa Waislamu. Kwa mfano, baba wa taifa la India Mahatma Gandhi alipata kusema, nimejifundisha kwa Imam Hussein namna gani nitakuwa mwenye kudhulumiwa na nikashinda. Vile vile Nelson Mandela aliyepigania uhuru wa Afrika Kusini, vile vile katika kitabu chake amezungumza kwamba amejifunza kutokana na Alimamu al-Hussein mapambano ya kudai haki.
Mariam Shedafa, Azam News, Tanga.